Bwana Yesu asifiwe. Wewe unayenitazama, ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo mahali popote ulipo. Hakika ni wakati mzuri ambao ninataka kushare na wewe neno la Mungu, na naomba usinitazame jinsi nilivyo, bali sikiliza chenye nitaenda kunena mahali hapa. Ninaenda kukusomea katika kitabu cha Waefeso 4 mstari ule wa 29. Neno la Mungu linasema ya kwamba neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaosikia. Liwape neema wanaosikia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatuambia ya kwamba maneno yoyote yaliyo maovu yasitoke vinywani mwetu, sisi tunaosema Yesu Kristo ni Bwana katika maisha yetu. Neno lolote lililo ovu lisitoke kinywani mwako, bali lililo jema lenye kumfaa mwenye kuhitaji, liwape neema wanaosikia. Bwana Yesu asifiwe. Uingiapo utokapo, acha maneno unayoongea yakawe maneno yenye kujenga, yasiwe maneno yenye kuvunja, yakawe maneno yenye kuinua, yasiwe maneno yenye kushusha, yakawe maneno yenye baraka, yasiwe maneno yenye laana, yakawe maneno yenye kumfariji aliye mnyonge, yasiwe maneno ya kumumaliza au kumuua kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Mahali popote unapoingia, acha maneno yako utakayoyanena yakawe ya neema, yakawafae wanaokusikia, yakawape neema wanaokusikia, yakawape neema wanaohitaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, nishaenda kwa mwenye hasikii vizuri, nimefika pale kwa rafiki yangu hasikii vizuri. Mimi ninasema nilimjua Mungu. Nitakapofika mahali pale, nitakapomwona yule dada, hali yake inastahili mimi nimujenge kiimani. Bwana Yesu asifiwe. Niangalie hata kama ni kifungu cha Biblia, nimsomee tena, ikiwezekana hata nimuombee. Bwana Yesu asifiwe. Mwenzako amefika pale amekueleza, dadangu mimi sisikii vizuri, tazama mimi niko na ugonjwa huu, tazama mimi hata sijui nitaanzia wapi. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka mwenzako yuko katika hali ngumu pale. Unamwambia tu kama wewe ulimjua Mungu utamjenga pale. Bwana Yesu asifiwe. Dadangu usiwe na shida, usiwe na shida kabisa. Kwa Mungu hakuna lisilowezekana, ndugu yangu. Kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Alisema imetupasa kumwomba Mungu siku zote pasipo kukata tamaa. Muombe Mungu pasipo shaka moyoni mwako dadangu. Mulilie Mungu. Tena alisema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Dadangu, tena anatuambia ya kwamba jaribu ni kawaida ya wanadamu, lakini kupitia kwa hilo jaribu Mungu ni mwema, atafanya na mlango wa kutokea. Kwa hiyo jaribu hili ndugu yangu ni la muda tu. Zidi kumuomba Mungu, zidi kumulilia Mungu, usirudi nyuma kabisa. Maana alituambia imetupasa kumuomba yeye siku zote na jaribu ni kawaida yetu, lakini kupitia kwa ile jaribu atafanya na mlango wa kutokea pale. Kwa hiyo hili jaribu my friend, hata usijali, Mungu atafanya mlango, utatoka tu. Kwa majaribu ni kawaida ya wanadamu, lakini Mungu atakusaidia. Unaona pale ushamjenga pale, ushamjenga. Kuna hawa sasa. Dadangu we, umesema uko na ugonjwa gani? Hey, Mungu akusaidie. Unajua nini? Rafiki yangu alikuwa na huo ugonjwa, alikuwa na huo ugonjwa kabisa. Akazunguka hospitali ile we haikumfaa. Akaenda kwa mchungaji yule we hakupata msaada wowote. Mwishowe si alikufa? He? Alikufa. Hapana, usimwambie hivyo, mwenzako yuko katika hali ngumu. Kumbuka tukiwa katika majaribu, wengine imani zetu zinashuka kabisa, hata nguvu ya kuomba tunakosa. Alafu umeenda pale umemwambia yale maneno yale yule mwenzako, unafikiri hapo utakuwa tayari ushamuua mzima, ushamuua. Kwa sababu fikra zake, mawazo yake inaenda, kumbe fulani alikuwa hivi na hakupona, alienda kwa mchungaji huyu, akaenda kwa kanisa hili, akaenda kwa hospitali hii, hakupona, mimi ndo nitapona. Hasa badala ya kuwa ulikuwa umtie nguvu aombe, ushamshusha kabisa, hataomba. Anangoja kama ni kufa kufe, ama kama ni kupona apone. Mungu ametuambia maneno yetu yawe maneno yanayostahili, maneno ya kujenga, maneno ya kufariji, maneno ya kuwafaa wengine. Bwana Yesu asifiwe. Sio umefika mahali unanena neno paka wenye wanakusikia kila mmoja anashtuka. Bwana Yesu asifiwe. Tena unasema wewe ulimjua Mungu. Hapana, tusitie injili ya Yesu madoadoa, tusitie injili ya Yesu Madoadoa tafadhali. Maneno yangu ni hayo tu, neno la Mungu ni hilo. Leo nimeambiwa ninene hili neno. Bwana Yesu asifiwe. Tutakapoingia na kutoka, acha tukawe wenye kujenga, wenye kufariji, wenye kuinua walio chini, yani wenye kuinua. Bwana Yesu asifiwe. Wenye kujenga, wenye kufariji. Maneno yetu yakawafae wanaohitaji, wanaoyasikia. Bwana Yesu asifiwe. Na mahali popote utakapoingia, neno la Mungu linasema uangaze. Maana wewe ni nuru. Nuru yako iangaze mtaani, iangaze kazini, iangaze nyumbani kwenu. Yaani kila mahali wewe uwe ni nuru. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu wewe ni mtoto wa nuru, wala sio wa giza. Mungu akubariki sana kwa kunisikiliza. I hope ushapata kitu. Na mimi ninaomba subscribe, like, comment, share, sema amina. Bwana Yesu asifiwe na Mungu akubariki. Amina.